Mambo sita ya kukusaidia kufikia hatima baada ya kutii. Sasa unataka kufika, niyaseme kwa haraka. Kwanza, lazima ufahamu kwamba wewe unayo hatima yako. There is a dream that you have to achieve. Unayo hatima. Kuna jambo unapaswa kulikamilisha kabla ya kuondoka kwako hapa duniani. Kuna impact Mungu anataka uifanye itokee kabla hujatoka. Na unakuwa, unapata uzoefu, unapata uelewa, lakini cha msingi usife na hivyo vitu. Ufe ukiwa hivyo vitu haunavyo, umeshaviachilia vyote na vimeleta matokeo ambayo Mungu anataka yatokee. Jambo la kwanza. La pili, lazima uendeleze mahusiano yako na Mungu ili ujifunze vizuri kuhusu hatima yako. Kama una ndoto kubwa, isikutoe kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye mahaba yako na Mungu wako. Kwa sababu siku umeruhusu utoke kwenye mahusiano na Mungu, ni kama vile unaiumbisha hiyo ndoto, kwa sababu utakosa msaada na utakosa kujifunza mapenzi makamilifu kupitia hiyo ndoto. Ni mpaka uanze kuona mambo yanatokea ndio unalia, unashangaa. Hivi naomba niwaulize, mama yetu aliyetangulia mbele za haki, Bishop Lwakatare, kabla we hujawa mshirika, si alikuwa na hii ndoto hapa? Hivi leo huoni kwamba ni fahari sana umeketi hapo, lakini ilikuwa ni ndoto ya mtu? Hivi sasa mnanielewa watu wa Mungu? Kama huyu mama angekata tamaa akaamua kuachana na hiyo, leo kungekuwa na Shiloh ya 2022. Wewe ndoto yako ni ipi na kwa nini unaiacha mahali? Inawezekana itafanya kazi vizuri wakati we haupo. Swala, kuna watu wana shida, yani anawaza kwamba hii kitu hata nikifanya hivi na huu umri wangu sasa nitafaidi nini? Swala la kufaidi sio la kwako. Kwa sababu mimi ninachoamini kwenye maisha, I'm not born for myself, I'm born for others. Nimezaliwa kwa ajili ya watu wengine, sio mimi. Kwa sababu kumbuka, hata nikipata fedha nyingi, ukweli ni kwamba siwezi kuzitumia zote. Hata nikijenga nyumba ina gorofa, ina vyumba vizuri, vitanda vya shilingi milioni 50 kimoja, na sofa set ya laki mbili, sijui milioni 3, 4, 5, 6. Ukweli ni kwamba mimi nitakaa kwenye sofa hili, lakini ni hapa tu wala sio hapa. Maana yake hapa nimetengeneza nafasi ya mtu mwingine kuja kukaa. Hivi watu wa Mungu mnanielewa au bado hamnielewi? You have to create a space for somebody to sit, to enjoy the results of your dream. Na hicho ndicho Mungu anataka, kwa sababu tuna watu, Mungu ana watu wengi sana. Wengine wanaweza, wengine hawawezi, wengine wanaongea, wengine hawaongei, wengine wana hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanafanya vitu ili watu wengine wa Mungu waweze kufaidika navyo. Sasa my friend, don't mess up. Stay focused with your dream, kwa sababu hujui huko mbele inakwenda kufanya nini. Ina faida gani kwa watu? Unamkuta mtu analalamika eti nyumbani kwangu toka nimejenga nyumba ni nzuri, yani ndugu wanakuja tu, hawakauki hapa, wanaona kuna chakula hapa, wanakuja tu kupiga chakula. Mwakani mimi sitaki kabisa ujinga. Hapo namwambia mke wako, nitazuia, mimi sitaki kabisa, nataka niwe na maisha ya utulivu na mke wangu na watoto. Sasa nikuulize, hivi vile vyumba 6 pale nyumbani, we na mke wako mnalala vingapi kwa siku? Na seti 2 umeweka pale. Nikuulize hivi, wewe na mke wako mnakalia siti ngapi kwa siku? Kwanza wenyewe mko busy, mnaenda kazini kila siku, mnarudi saa 4 usiku. Unakaa saa ngapi? Ile TV kubwa umeweka pale, eti hutaki ndugu zako waitazame. Na kuuliza hivi wewe unakaa masaa mangapi kuitazama? Machache sana, watu wa Mungu. You are born not for yourself, for somebody else. Mwambie mwenzio, mwalimu ananifundisha.
Jamani, mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu. Naomba twende tu hivyo, si ndivyo? Na unielewe vizuri. Kuna vitu vingine, yani kwenye kufundishwa na uponyaji huwa unatokea humo humo. Sasa we kaa vizuri, kama una shida yako, hivyo ndio Mungu anakuponya taratibu. Mpaka ninamaliza hapa ulishapona kabisa. Kama unamwamini Yesu, piga makofi mengi kwa ajili yake. Jambo la tatu ni lazima kukaza macho yako kwenye hatima yako. Be focused. Kama una ndoto, weka mkazo. Simamia hapo. Usiyumbishwe. Kumbukeni Yusufu aliyumbishwa sana, lakini hakukubali kutoka kwenye focus yake. Ninapoongelea focus, mtu wa kamera pale ananielewa vizuri. Yaani yeye, mimi nikihama na yeye anahama. Jamani, tuko pamoja? Hata nikishuka hapo chini na yeye anashusha focus yake. Nikienda nyuma yake atageuza kamera. Kwa nini ananilenga? Ndivyo ndoto inavyolengwa. Kama utayumbishwa kushoto, wewe hakikisha unabaki kuitazama ndoto. Utayumbishwa kulia, wewe hakikisha unabaki kuitazama ndoto, kwa sababu kama ukiyumba umeipoteza. Kama we ni mwangaliaji wa sinema, wale watu wanaitwa snipers, anamlenga mtu kwa mbali sana, na huyo mtu wala hajui analengwa. Yule jamaa ameelekezea mtutu pale, anamchungulia kwenye dirisha dogo la ule mtutu. Kama yule mtu akiwa na move, naye anaenda naye. Yaani kama ndoto unakimbia nayo hivyo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni lazima ujizoeze kujikana nafsi yako na kusema hapana. Sasa hili ni somo la wanafunzi kabisa wa darasa la 3, 4, tunawafundisha namna ya kusema hapana. Lakini kwenye masuala ya ndoto lazima ujipange na uwe tayari kusema hapana kwenye baadhi ya mambo. Ni pamoja na yale maharage. Say no. Linakuja jambo la kukutoa kwenye focus, unasema no. Linakuja jambo la kukupindua huku na kule, unasema hapana, bado hili hapa sijamaliza. Wengi tunayumba sana na tunashindwa kusema hapana. Tunajaribu hiki, tunaona hakiendi, tunajaribu hiki. Hili jambo linawasumbua sana wajasiriamali wadogo. Unaanza leo kuuza maparachichi na ndizi, zikioza mbili tu kesho yake zisiponunuliwa tena, unarudi na sinia na beseni lako nyumbani, unasema Bwana atanisamehe tu, hii biashara hainifai. Umeanza kuuza kibanda pale nyumbani, hakijaenda vizuri, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata mtaji uliowekeza haujarudi, unasema kama ni hivi hapana, labda nikachukue samaki kule feli au samaki kule baharini nije nidundulize. Unaachana tena na kibanda, unaenda kwenye samaki. Bahati mbaya sana na wenyewe wakaoza 6, 7, 8, wakaanza kunuka wote. Unasema si bora niuze karanga ambazo hazinuki haraka. Hivi unaona hayo mahangaiko? Lakini tatizo naloshindwa kujua ni kwamba wakati wewe unaleta hiyo biashara sokoni, tayari kuna watu wengine wameleta hiyo biashara sokoni. Wakati wewe haujulikani kabisa, kuna wenzio wanajulikana walioanza taratibu. Kwa hiyo wateja wote wanaenda kwa wale wanaowajua. Wewe unachotakiwa kufanya ni kutengeneza muda wa wewe kujulikana. Ukishajulikana, hao wateja wote wataendelea kuja kwako kwa sababu wanajua upo kazini. Haiwezekani uanze kitu leo unataka leo kifanikiwe. Mambo mazuri ni mchakato ili yatokee. Mimi wakati nimeanza kampuni, nilipoona nashindwa, sipati fedha ya kula leo na kesho, nilichojifunza kwamba ukweli ni kwamba sijulikani. Na kwa kuwa sijulikani, sinipe shida, kuna wakati nitajulikana, hili jina litaenda juu. Na siku jina likienda juu ndipo nitachoka. Na ndipo sasa kampuni hii itakuwa baraka kwa wengine, nitaalika wataalamu wengine waje wafanye kazi na wao wapate mkate wao hapo.
Sasa wewe unayetaka mambo yatokee hapo hapo, hiyo kanuni ni ya wapi? Kwenye Biblia kapekue, haipo. Atakayevumilia mpaka mwisho atafanyaje? Ataokoka. Tano, ni lazima tujue ya kuwa tuna nguvu kutoka kwa Mungu ya kupinga majaribu. Pale tunapoingia kwenye misukosuko, tunapopambana na hatima zetu, tunayo nguvu iko kwa Mungu. Msomaji wangu jiandae kunisomea Petro wa pili 1:3 na 4, nikiwa nalisema jambo la sita ambalo la tano nimesema ni lazima tujue ya kuwa tuna nguvu kutoka kwa Mungu ya kutusaidia kupinga majaribu wakati tunapambana na ndoto. Na jambo la sita, tunahitaji kujua na kuamini kuwa Mungu hutoa msaada wote tunaohitaji. Kama unasimamia ndoto yako, mara zote jiconnect kwa Mungu kwamba yeye Mungu atakupa msaada wowote unaohitaji. Sasa badala yake tumetafuta misaada huku na kule. Sio vibaya kujifunza kwa wengine, na mimi nakutia moyo, kama una ndoto na unaona inafanana na mtu mwingine aliyefanikiwa, nenda jifunze, nenda sikiliza hekima, nenda ona mwenzio alipita njia gani. Usitake cha kwako kitokee tu kimiujiza. Kuna kanuni. Kanuni ya kufikisha jambo mahali ni kanuni na haiwezi kubadilika. Kama natoka Arusha na kuja Dar es Salaam, lazima niende nichukue tiketi, nipande gari na nije Dar es Salaam. Hiyo ni kanuni. Sasa nisikae namuomba Bwana nataka niwe Dar es Salaam leo hii, halafu nasubiri Bwana nataka niwe Dar es Salaam leo hii. Hiyo kwenye Biblia imeandikwa? Hapana. Lazima nifuate kanuni. Karibu.
Petro wa kwanza, mwalimu naomba.
Petro wa pili, samahani.
Petro wa pili sura ya
Kwanza 3 na 4.
Amen. Nasoma.
Karibu.
Kwa kuwa uweza wake na uungu, ninarudia tena. Kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Amen.
Ahadi kubwa mno tena ya thamani. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Kubwa mno tena ya thamani. Na yakisha kutokea mambo, tuwe watu wa tabia ya uungu, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ni kila kitu. Tunafananishwa na yeye tunapokaa tukijua iko ahadi ya kuwezeshwa. Naomba ufahamu kwenye Ezekieli 37:1 mpaka 7 utaenda kusoma. Lakini ufahamu hivi, Mungu anaweza kupulizia uhai mifupa mikavu. Mungu anaweza kupulizia uhai kwenye ndoto zetu zilizokufa, zilizopotea. Na ndio maana ninasema na wewe haya, ili ikiwezekana, kama utamwamini Mungu wa Shiloh, nenda kaanze tena lile jambo ambalo umeliacha. Na kama ulikuwa unakata tamaa, naenda kwa kusuasua, nenda na nguvu kwamba Mungu anaweza kupulizia uhai. Mimi nilifika mahali nikaona ile kampuni ni mfu, lakini nikienda kwenye maombi vinakataa. Nikiendelea kuomba natiwa nguvu. Sasa maombi yangu yakawa, Mungu ongeza uzima hapa, Mungu ongeza uhai hapa, Mungu fanya iwezekane, Mungu fanya iwezekane, weka kibali zaidi, kuza hili jina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama una ndoto na unataka ifike mahali na unaifahamu vizuri, lazima ujenge stamina. Sasa hapo ni kuikulia ndoto yako. Sio kukulia wokovu, kukulia ndoto yako. Jenga stamina ya kukulia ndoto yako.
mpaka itakapotokea. Lakini naomba ukumbuke, kukua na kutokea kwa ndoto ni mchakato. I said it yesterday. Ni mchakato, it's a process. Na mchakato huu unahitaji kujiandaa, mchakato huu unahitaji kujipanga, mchakato huu pia unahitaji kujiweka vizuri kisaikolojia, ili lolote likitokea usirudi nyuma. Mimi kama ningekuwa siko stable kwa neema ya Mungu, ningerudi wapi? Nyuma. Lakini bado nachuchumilia kwa sababu sijafika. Bado natamani nifike mahali kwa sababu sijafika. Kwa nimejiandaa kisaikolojia, hata mambo yakibadilika kesho hainisumbui sana, kwa sababu najua hayo yanaweza kutokea, lakini nataka nifike ng'ambo ile pale. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mambo ya kuzingatia wakati unakulia ndoto yako, yaani unaipalilia itokee. Lazima ufahamu hivi, jambo la kwanza, unapokulia ndoto yako, ukuaji mara nyingi huja na maumivu. Ndoto inatokea lakini kuna maumivu. Yusufu alipitia magumu mengi, magumu ambayo wengi wetu hatuwezi hata kukaribia wala kuyafanania. Kwanza, unakumbuka alitupwa kwenye kisima, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini mtu mwenye ndoto aliuzwa kama mtumwa, ni mtu mwenye ndoto. Alipatiwa mashtaka ya uongo, ni mtu mwenye ndoto. Haikuishia hapo, akatupwa gerezani, mtu mwenye ndoto. Hayo yote ni maumivu. Sasa we mbona umepitia umivu moja tu umekata tamaa? Kuna mtu hapo ulikuwa na passion kabisa na wito kabisa wa kitumishi ndani yako, haujaungwa tu mkono na mchungaji wako mahali, kaamua kuachana naye. Kama ungeng'ang'ana, unajua Mungu angekutumiaje kwa ajili ya watu wake hapa duniani. Kwa nini umekata tamaa na umenyamazisha ile ndoto? Jambo la pili, hiyo habari ya Yusufu, nenda kasome Mwanzo 37 mstari wa 2 mpaka 36. Yusufu alipitia magumu mengi, tujifunze tu kwake yule baba. Cha ajabu sana, hata Bishop jana alisema Yusufu katika mchakato wa maumivu hakulalamika. Watu wa Mungu mnanielewa? Hakunungunika. Watu wenye ndoto za kweli huwa hawalalamiki hata wakikutana na changamoto. Anazidi tu kujipampu na kujipa imani kwamba nitatoboa, nitatoboa, nitafika, nitafika. Hamlaumu mtu wala hatafuti mchawi. Sisi tuna matatizo, tukiona mambo hayaendi unaanza kuwaza hivi, yule mtoto wa mama mkubwa mbona juzi alikuja akaniangalia vibaya? Hata nilipomshirikisha hili jambo ni kama tulipokutana kwenye msiba kule, mbona mimi walinitenga, hawakunishirikisha mambo yao. Inawezekana hawa watu, ngoja niwakomeshe kwenye maombi. Unajitesa bure ndugu yangu. Sangine unajifungisha maombi magumu sana ambayo hayako hata kwenye ramani, na unafunga siku 3 4, unaumia bure. Be positive of your dream. Kwa sababu anayejua hiyo ndoto ni wewe, sio hao, wala hawajui umepanga nini ufike wapi. Hiyo ramani hawana, aliyepewa ramani ni wewe. Leo inakuwaje unaanza kwa nini? Wakati mimi nimefungua kampuni na sasa ikaenda vibaya, nakumbuka baadhi ya ndugu zangu hawakuwa na furaha na mimi. Sema we kijana, umeacha kazi, sasa unataka sisi tukupe hela ya kula? Huu ujinga hatufanye. Zilikuwa ni message ngumu sana. Saa ingine naona uzito kabisa, nikamkope hata rafiki yangu kule, sio ndugu yangu. Kwa nini? Najua ataona huyu jamaa amefanya makusudi, kwa nini ameacha? Sasa mimi sikuwaona ni wabaya, niliheshimu sana mawazo yao, na kweli walikuwa na haki ya kufikiria hivyo, lakini ramani ya ndoto nilikuwa nayo mimi. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nafanya, napambana na ndoto bila kuwalaumu ndugu zangu.
Na ninawaheshimu 100%, nawasikiliza hata wakiniweka kikao wakaanza kunisemesha, nawasikiliza mwanzo mwisho, alafu nasema tumwamini Mungu tu. Ndiyo alikuwa maneno yangu. Siku za leo hawanisikii nikiomba shilingi 10 ya kula nyumbani. Kwa nini wewe unaogopa? Na maana humwamini Mungu kiasi hicho. Jambo la pili, ili kukulia ndoto yako, kukua hutokea polepole baada ya muda. Hutokea polepole. Mwanzo 39 kasome 1 mpaka 23. Kukua hakutokei kwa usiku mmoja. Wetu ni polepole sana kiasi kwamba hatuwezi hata kuona, kama vile ambavyo hatuwezi kuona ni kwa kiasi gani mtoto anakuwa kwa siku. Kamwe hatutaweza kuona ukuaji wetu binafsi, lakini taratibu na ala, kumbe nimefika hapa, ala, kumbe na hili limetokea, ala, kumbe sasa mambo yanaenda, lakini huwezi kunotisi kwa haraka. Ukuaji unatokea polepole. Katika neema hii iliyofunuliwa, na unapokaribia kuanza mwaka, tambua Mungu yuko na wewe na anakukuza taratibu mpaka utokee yule mtu anamtaka. Jambo lingine katika kukulia neema ya ndoto yako, kukua kunatokea kimaajabu kwa muda usiotegemewa. Yaani kufumba na kufungua, pap, jina limebadilika, ndoto imetimia, watu wanakuelewa, jambo linafanyika kimaajabu tu, usiotegemea wakati jambo linatokea. Wangapi bado mnaielewa hii shule? Asante sana. Wakati mwingine tungependa maisha yetu katika Mungu yawe rahisi sana, rahisi sana, tena bila maumivu, na yawe na furaha. Na tunapenda kuwa na uwezo wa kupanga nyakati zetu zile za kufurahia. Tungetamani kuwa na ramani nzuri kabisa ya awali kabisa, tunaenda wapi, mambo yatakuwaje na vitu kama hivyo. Uhalisia wa maisha, ukweli una maumivu katika namna moja ama nyingine. Majaribu na kukua hutokea bila kutegemea na sio kulingana na vile sisi tunataka. Anytime jambo lolote linatokea, lakini swala sio jambo kutokea, sio ugumu kutokea. Unakuwa kwenye hali gani wakati ugumu huo umetokea? Naomba ufahamu, utashangaa tu umefika ulikotaka kufika, tena hukutegemea, lakini imetokea. Kuna mtu hapa una ndoto ya kuwa na gari lako, na labda inakusumbua sana kichwa, sana tu, sana tu. Na ukiwaona wengine hata unahisi kama hawastahili kuwa na gari kuliko wewe. Askofu alitufundisha jana, usiumie wapi? Yaani wewe ukiona hivyo mbariki huyo mtu, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini na wewe una shauku nalo, kazania hiyo shauku yako, siku unashangaa tu hilo hapo. Lakini fanya kazi, tendea kazi hiyo ndoto. Mwingine hujajenga na unawaza sana kuhusu kujenga sana, na ndiyo ndoto yako. Nataka niwe na kwangu, watoto wangu watoke kwenye nyumba yao, tumepanga sana, halafu mimi ni mwana wa Mungu. Tutoke kwenye ile imani ya kwamba majumba mazuri mazuri ni ya Bwana, na hilo kwa imani nalichukua ni la kwangu. Hiyo ni imani nzuri, lakini inaweza ikakuletea shida. Jamani, tuko pamoja? Majumba mazuri yanafanyiwa kazi. Pambana, simamia hiyo ndoto ya kuwa na hiyo nyumba nzuri. Anza taratibu, anza taratibu. Anza kwanza na wazo, halafu chukua hatua ya pili, tafuta kiwanja. Hata kama huna hela, nenda kwa imani kwamba mimi kwa kweli muuzaji nataka kiwanja. Hebu niambie unakiuzaje? Sasa ndugu yangu, hata kwenda tu kuulizia bei hujawahi kwenda.
Nenda uliza hata na bei. Muulize hivi nyumba nzuri yenye nafasi na parking, yani huna gari lakini sema na parking, lakini huko ndani vyumba 3 4 na dining nzuri, store, kuwe na bafu na choo, na ikiwezekana kila chumba na choo chake na bafu. Hivi kiwanja kinatakiwa kiwaje? Unajaribu kufanya huo upembuzi kwa imani sasa ulionayo. Start somewhere if you have a dream. Watu wanakuinform. Ukipata kile kiwanja, si ni hatua moja? Hatua ya pili, naanzaje kujenga? Jamani, kujenga sio kazi ngumu. Mwambie mwenzio sio kazi ngumu, acha uoga. Ni uamuzi tu. Ukishaamua siku ya kwanza msingi ukachimbwa, halafu ukapangwa, kwanza hutalala usingizi. Kila dakika mawazo yako na macho yako yako kule, japo hauko, lakini unaona ile nyumba inavyopanda. Ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu wa kisaikolojia. Sasa unashangaa neema ya Mungu inafunuliwa kwako, milango inafunguliwa, urahisi unaonekana. Mara umepeleka trip ya tofali 500. Hizi zimetoka wapi? Ajabu. Juzi kati nilianza kujenga kibanda mahali, nyumba sio kibanda. Sasa nilipoanza nilikuwa nawasikia watu tu wanasema, mimi nina supplier wa material, hata nikiwa sina ananipa tu na nini na nini na nini. Sasa nilipochukua hatua ya imani najenga hiyo nyumba, nilipoweka tu, yule mtu aliyepeleka matofali kwa mara ya kwanza, alivyonitazama, alivyonisikiliza. Siku nyingine askofu, niko Dar es Salaam kwenye kazi, fundi wangu ananiambia, brother, tofali hapa hakuna, leta tofali, lakini sina hela. Nikamwambia hebu tulia tulia kwanza, tumwamini Bwana. Unajua sisi walokole ndio lugha zetu. Hata fundi kama hajaokoka anamwambia tulia kidogo, namwamini Bwana, kuna muujiza utatokea. Sasa nilipomwambia hivyo, baadaye nikajikosoa, hivi nasubiri muujiza gani? Muujiza unaanza, pambana kwanza uone. Nikapiga simu kwa yule bwana, Mister, unakumbuka ulileta tofali? Akasema ndio. Sasa fundi wangu yuko site, matofali yameisha, anahitaji aendelee kujenga kwa sababu wiki ijayo ana kazi mahali pengine. Akasema, rafiki yangu, wala usipate shida, wewe zikiisha tu piga simu, mimi namwaga mzigo pale. Sema kumbe kujenga inatokeaga hivi. Na mimi kwa uaminifu nimetoka kwenye shughuli zangu, nikamkumbuka, nikaenda ofisini kwake. Aise, ile pesa ya tofali ulileta hii hapa. Nikarudi zangu nyumbani, simenti hakuna na hela imekata. Nikamwambia Bwana, si hii nyumba tunajenga pamoja, nakuamini tena simenti itakuja. Ukitoa simenti unaambiwa moram hamna, mchanga umeisha. Hivi unaona eh? Lakini wamtumainio Bwana wala hayo hayatikisi. Ni baada ya muda mchache na shangali nyumba liko juu. Sasa ujenzi uko hivyo, usisubiri upate hela zote za kuijenga hiyo nyumba, hautazipata kamwe. Anza na hiyo 200,000 ulionayo mkononi, peleka kwenye saiti yako. Na hiyo ni mchakato wa kuikimbizia ndoto yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikae hapa unafunga siku 7 eti Bwana atafungua fedha ndani ya siku 7 na zitaenda site. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Tusiokoke sana kuliko Roho Mtakatifu, na tukafanya maombi ambayo hata Roho Mtakatifu yamkini wala anahitaji tutumie nini. Anasema usiogope, niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakutia nguvu. Wewe anaposema hayo anaongea na mtu ambaye yuko safarini anaenda, sio mtu aliyosimama. Wewe umesimama ufanyi kitu, unaambiwa usiogope lipi? Endelea kwenda, lakini ndani kama una hofu, yeye anasema usiogope, niko pamoja na wewe, mimi ninakushika, mimi ninakusaidia, mimi ninakuwezesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tunapothubutu kufanya jambo, Mungu anaiachilia neema. Mwalimu mmoja alinifundisha akaniambia, hakuna upako usio na sababu. If you are seated there, You are not doing anything, haufanyi chochote. Hivi Mungu akupe upako wa kufufua mfu wa kazi gani na umekaa hapo? Ni mpaka usimame kwenye nafasi. Naona wafu wakifufuka, naona watu wanainuka, naona watu wanasimama, naona kila asiye na mtoto anapata mtoto. Huyu Bwana ananiambia hivyo, wote msio na watoto njoo hapa. Sasa wakati unafanya hiyo, ule upako unakuja, kwa sababu umejiweka kwenye imani na unatamka maneno mazito kwa imani. Wakati unafanya hivyo, ule upako unakuja juu yako. Lakini wakati hujathubutu, hujachukua hatua, hakuna kitu kinatokea. Acha kuota ndoto usizochukua hatua. Kama una ndoto, chukua hatua, ndipo Mungu anaachilia neema ya uwezesho kukusaidia kufanikisha hilo jambo unalotaka litokee. Wangapi mnanielewa vizuri jamani, watu wa Mungu? Lakini jambo la mwisho kwenye kukulia ndoto yako, kukua kunasaidiwa na kushirikiana kwetu na huzuiwa na manunguniko yetu. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Kukua kunasaidiwa na kushirikiana kwetu na kunazuiliwa na kunungunika kwetu. Sisi tumeishawekwa hapa ni watoto wa baba mmoja. Tuna imani moja, tuna ubatizo mmoja kama kanisa, na tunataka kukua kwenye ndoto fulani. Ushirikiano wetu ni wa muhimu sana. Manunguniko yatatutenga na kufanikisha hiyo ndoto. Hata nenda kwenye familia, baba na mama na watoto wao, kama watakuwa ni watu wa kunungunikiana na kulalamikiana, kunaweza kukatokea kushindwa kwa ajabu sana. Lakini kama kuna ushirikiano na kusikilizana, kunatokea ushindi wa ajabu sana. Katikati ya mateso makubwa, Yusufu aliamini kuwa kulikuwa na kusudi katika maumivu hayo. Kamwe hakunung'unika au kuwa na mtazamo wa mhanga. Unajua kuna mtu akiwa na changamoto anakuwa na mtazamo wa kuumizwa, mtazamo wa kushindwa, mtazamo wa kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu hakufanya hivyo. Kasome Mwanzo 50:20. Utakuta mtazamo wa huyu bwana. Hakuwa ananung'unika kama tulivyosema. Tena na tena katika Mwanzo tunasoma Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa nini? Ndani yake hakukuwa na manunguniko. Ni kama alijua anaenda wapi, akasimamia pale. Askofu jana alisema vizuri sana, don't mind other people's business, stay focused. Nenda mwenyewe, fanya vizuri. Tunapomwamini na kumsifu Mungu, atafanya kazi ndani yetu na kwa ajili yetu. Ninapohitimisha kwenye eneo hili, halafu nikupeleke eneo lingine la msingi sana ambalo nitahitaji uwe makini, kwa sababu sasa nakufundisha kujipima, kujikagua, kujitazama uko wapi na unaenda wapi. Jamani, maisha ya safari ya mbinguni pamoja na ndoto za kuwa na maisha mazuri, nilisema pale lazima you have to create some stops, maeneo ya kusimama na kujikagua. Ni ambao mnasafiri mara nyingi kwenda umbali mrefu, dereva anaendesha gari akiona ametembea kilomita 300, kama ni dereva mzuri anapaki gari pembeni, halafu anashuka, anazungukia gari lake kwanza. Je, matairi bado yako sawa? Hii injini imechemsha haijachemsha? Anachungulia na chini, je, kuna chochote kinadondoka? Je. Akiona iko sawa, anarudi ndani ya gari, anapiga moto tena, anaendelea na safari. Sasa kabla sijakufundisha hicho kitu, naomba uelewe hivi, ninapohitimisha kwenye hili eneo la hatima yako, nimesema mambo yafuatayo na niyarudie, na najua umeshayaandika. Wewe nisikilize vizuri. La kwanza, kamwe usikate tamaa maadamu unayo ndoto. Jambo la pili, pambana na vizuizi vya hatima yako. Kaza mwendo, usiuze hatima yako kwa maharage. Don't do it. Don't do it.
Kuna sababu nyingi sana za kukuzuia usiende ng'ambo ya pili. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Jitahidi mtu wa Mungu. Kumbukeni adui yetu akiona tumeshindwa anashangilia sana na malaika wake wa giza, kwa sababu ametuweza. Na najua hatuna mchango wowote mzuri tena. Lakini tuking'ang'ana tukashinda, kwake ni pigo. Jitahidi, kazana. Kama haitoshi, lazima ujue hatima inakuliwa. Haitokei express, haitokei chap chap. Ni mchakato. Lakini pia ushirikiano wako na Mungu ni muhimu sana katika kufikia hatima yako, kwani Mungu anahusika na hiyo hatima yako. Acha kunungunika, wewe kaza mwendo, uimalize hiyo safari vizuri. Lakini pia utii na unyenyekevu ni tunu kwa mtu anayejali kufikia hatima yake. Unatii nini? Nilikwambia tii neno la Mungu. Maadamu amesema na wewe juu ya hiyo ndoto, tii, atakufikisha. Kama umeanza kibanda na mawazo yako ni kuwa na mini supermarket, wewe itii hiyo sauti iliyosema na wewe kwanza. Kama uliona shule ya msingi, ya sekondari mpaka chuo, lakini mahali ulipoanzia ni nyumbani kwako na umeanza kwa kufundisha watoto watatu wanne, wewe tii ile sauti iliyosema na wewe kuhusu chuo na sio hiyo shule ndogo. Anza na hiyo shule ndogo ya watoto watatu, lakini ndani yako ona hicho chuo na kitatokea. Kama unaona kiwanda cha kushona mavazi na kuuza uniform na kadhalika, lakini umeanza na cherehani moja tena kibarazani, lakini ndoto na picha uliooneshwa ni jengo kubwa limejaa cherehani 100 na wafanyakazi wako bize masaa 12 kwa siku na mavazi yanazalishwa. Unaona afisa masoko anachukua mavazi anapeleka kule, anapeleka na huku, anapeleka huku. Unaona sasa na jina lako linakuwa. Kama hiyo ndiyo sauti uliyosikia, kama hiyo ndoto ulionayo, lakini umeanza na cherehani moja, wewe tii hiyo ndoto, tii hiyo sauti. Kitendo cha kunyamazisha hiyo ndoto, umepoteza sana mpango wa Mungu. Najua kuna mama hapa, we ni fundi wa nguo. Kuna msichana hapa ni fundi wa nguo, ulipomaliza kidato cha 4 ukaona ndio njia yenyewe, na ulikuwa unaona vizuri, lakini hivyo vizuizi vimekurudisha nyuma na hiyo ndoto ilikufa. Umebaki kuwa mtu wa kawaida. Nani alisema we ni wa kawaida? Halafu mnajua watu wa Mungu, mambo madogo ndiyo yanafanywa kuwa makubwa. Shida yetu tunataka yawe makubwa tu tukisha yawaza. Hapana. Anza na cherehani moja. Jifunze vizuri kuhusiana na uchakataji wa mavazi, mitindo mbalimbali, namna ya kufanya, uvumilivu gani unahitajika. Halafu tembea na Bwana katika huo mwendo. Utamshangaa Mungu anakufikisha mahali. Unajua tafsiri yake askofu, huyu mtu akifikia hiyo level, hata akija kanisani maombi yake sio ya kulia. Hivi mnafahamu walokole tunaongoza kwa kulia, lakini sio vilio vyote tunalia watu waje kwa Yesu. Vilio vingi tunalia kwa sababu tuna shida. Sasa hata kama hutaki niseme hiyo, mimi nimesema. Tena ili huyu mtu amaanishe kwamba Mungu anamuona vizuri na anaenda kwenye kona ile, analia, analia. Lakini ukweli yamkini analia kwa sababu hajui kesho kutwa watoto wanakula nini. Ina maana sana tukija hapa tukalia watu waokolewe. Ina maana sana nikaja hapa nikalia baba yangu mzazi bado anakunywa pombe na tamani aokolewe. Hayo machozi Mungu anayaangalia vizuri sana. Kwa sababu swala la maisha, Mungu alishaachilia akili ya kupambana na maisha. Swala la wokovu ndio lililomtoa Yesu kwenye enzi yake likamleta duniani. Na hilo litutoe machozi. Yaani naunga mkono tulie sana watu waache dhambi warudi kwa Yesu. Lakini tusilie sana kwa sababu tumekosa ugali wa kesho. Hapana. Sasa huyu mtu niliyemsema cherehani moja, halafu anaona kiwanda, akija humu ndani, kwanza ana kicheko na tabasamu. Anamwambia, we mwanaume sijawahi kuona kama wewe.
Wanaume wote wameshindwa, lakini wewe nakupenda Yesu. Yaani, lakini sasa anakuja hapa, hao watu hata ukiwaambia jamani, Jumamosi ijayo nataka watu 10 tu nitoke nao out kidogo, askofu unasema. Yaani hawasubiri waambie askofu, mimi hapa wa kwanza. Mimi kwani tunaenda wapi? Sea Cliff au tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huko ndani Mungu ametusaidia? Jamani, naomba niseme hivi, hakuna mtu hata mmoja asiye na ndoto, lakini ni wachache sana ndoto zimefika. Nilikuwa naangalia sana mchoro wa mafanikio wenye pembe tatu. Hapa chini kuna watu wa kipato cha chini wengi sana. Hapa katikati kipato cha kati, halafu hapa juu wako watatu, wanne, watano. Nikajiuliza hivi, kwa nini wengi huku chini? Nikagundua kuna hofu, kuna uvivu, kuna uzembe, kuna kukosa imani, kuna kufanya vitu vya hovyo hovyo. Ni wale watu wasiosema hapana, yeye kila kitu ni sawa. Akiwaambia twende kwa Mtogole yuko tayari, naomba twende kule nani Vingunguti yuko tayari, naomba twende pale nani Tegeta yuko tayari. Hanaga muda, kila muda wake yupo, anapatikana. Naogopa sana mtu anayepatikana kila wakati. Yaani unamwambia aise, lile jambo letu tumeshindwa kulifanya leo, lakini hivi kesho kwenye saa 7 si nitakupata, tutafanya. Nipo mtumishi wa Bwana muda wote. Huyo mtu wewe unapatikanaje muda wote? Hivi wewe huna kitu cha kufanya? Wewe muda wote upo. Maana hata ukimwambia lakini pia nimegundua kesho bwana nitakuwa kuna kashere, kuna kitu fulani naenda kufanya pale kanisani. Sasa hata kesho tuiairishe, kesho kutwa nimekwambia hivi mimi nipo. Hao watu mimi siwapendagi. Ninaona ni watu wasio na mipango na discipline ya muda. Yaani ukitaka uwe mtu bora, hata mtu akikupigia simu po na kuhitaji, unamwambia ngoja ni cheki diary yangu kama nafasi ninayo. Lakini sio natoa majibu hapo hapo. Ah, sawa, kesho hakuna shida. No. Hivi nakukwaza sio? Hawezi ukapatikana tu muda wote, wewe upo tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Tengeneza muda wako. Wazungu wenzetu wanasema time is money. If you waste your time, you are done. Yaani umepotea. Nakumbuka mafanikio yote yamefungwa kwenye muda, watu wa Mungu. Tukiupoteza muda hakuna tena mafanikio. Wakati wewe unalala usingizi na unapatikana kila dakika, kuna mwenzio huo huo muda ambao wewe ulikuwa unalala na unapatikana kila dakika, yeye anatengeneza milioni 2, milioni 3, yeye anatengeneza hiki, yeye ametengeneza hiki, lakini wewe, watu wa Mungu tupatikane, lakini tutumie muda kwa hekima sana. Kama hauko kanisani, uko wapi na unafanya nini? Kama kanisani upo, ukitoka unaenda wapi na kufanya nini? Kama uko nyumbani, upo na unafanya nini? Try to write down your schedules. Mimi jana wakati nimetulia pale hoteli nzuri, mama umenichukulia hapo, nikawa najaribu kuwaza hivi nikitoka hapa Dar es Salaam timetable yangu ikoje? Nikakuta imejaa, hakuna hata sala kupumua mpaka itakapofika tarehe 18 ya mwezi wa 12. Na bado nasubiri itazaliwa nyingine ya kabla ya Christmas. Kwa najikuta nimeisha banwa. Tayari nimeona baada ya Christmas kuna nini cha kufanya. Time utilization. Matumizi ya muda yanahitaji busara. Jamani, tumepewa huo muda mara moja. Kumbuka siku ikipita hairudi tena. Na kama hairudi umeishapoteza. Unatumiaje wakati wako? Wakati mwingine tumeugua kimawazo na tutakuja hapa tutataka maombi, lakini tumeugua tu kiakili kwa sababu ya matumizi mabaya ya rasilimali Mungu ametupa. Moja ya rasilimali Mungu ametupa ni muda.
Lakini pia Mungu ametupa rasilimali watu. Unamtumiaje bishop ambaye amewekwa mbele yako? Unamtumiaje ndugu pale ambaye amewekwa mbele yako? Unamtumiaje baba yako mzazi na mama yako mzazi? Unatumiaje watoto wako uliopewa? Kama hawa watu unawatumia vibaya, ni upotevu wa rasilimali. Pale nyumbani inawezekana una mtu mzuri sana, mshauri mzuri sana, lakini umemdharau. Inawezekana hapa kanisani kuna watu wamefanikiwa, wako vizuri, wana akili, lakini umewachukulia poa. Unapishana nao tu pale, unaachana nao, yani huoni shida. God has given you resources, time, watu na kadhalika. Imani thabiti juu ya ndoto yako, lakini pia kutolalamika ni uelekeo mzuri kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapo ulipo, kabla sijaendelea, inamisha kichwa chako. Halafu wewe unajua na unajielewa vizuri. Katika tafakari hii, mwambie Mungu maombi rahisi tu. Mungu, fufua ndoto zangu zilizokufa. Lakini jambo la pili, mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuiendeleza hatima yangu au ndoto yangu. Na jambo la tatu, bidii ya utendaji. Na jambo la nne, kama utakumbuka yote, uvumilivu katika kusubiri ndoto yako kutokea. Uwe mwaminifu, funika macho yako, halafu tamka hayo maombi mbele za Bwana. Haleluya. Usiwahi kutoka kwenye maombi hayo, endelea kumwambia Mungu taratibu tu. Mungu anasikia. Mungu hahitaji kelele nyingi, hata hayo anasikia. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Kama unaamini, kiri maneno ya wimbo huu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Kiri tena kwa kinywa chako, unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Tuseme wewe, wewe ni Mungu
Mungu wetu,
ni Mungu.
unaye
Sema tena wewe,
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
hakika. Sema tena wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,
Baba unatosha.
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana.
Tosha Yesu, tosha Yesu, unatosha Yesu.
Unatosha, unatosha,
Baba unatosha.
unatosha, unatosha, unatosha Bwana.
Unatosha, unatosha Yesu, unatosha Yesu.
Unatosha, unatosha Bwana.
Hallelujah. Mshukuru Mungu tena. Baba unatosha.
Yes, Jesus.
Hata haya yote tumezungumza kwako inawezekana.
Oh, yes, Lord.
Kwake yeye aaminie.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Tunachagua kukuamini sana katika ndoto tulizonazo.
Ndiyo Bwana. Yes, Jesus.
Nami naiomba neema kwa ajili ya watu wako.
Ndiyo Yesu.
Saidie kila mmoja kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu sana.
Hallelujah, hallelujah.
Unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Watu wengi waliofanikiwa kwenye ndoto zao ni watu ambao wanatathmini ndoto zao, wanatathmini hatua zao. Watu wa Mungu wote wanaokwenda vizuri na kuhakikisha mahusiano yao na Mungu yanaenda vizuri ni watu ambao pia wanajitathmini kila wakati. Naomba nitumie muda mfupi kusema jambo hili, na utafanya mazoezi kidogo kwenye daftari lako, na utafanya mazoezi ya kukusaidia. Lakini nachotaka niseme, kujitathmini ni kitendo cha muhimu na cha kimungu kabisa. Na hasa kipindi hiki tunachokwenda mwisho wa mwaka na kuanza mwaka mwingine wa neema, kujitathmini ni muhimu. Lakini kutathmini ni kupima matokeo au hali kwa kujiangaliza, kujiangaliza lengo kusudiwa na hitaji fikika. Na ilianza na Mungu mwenyewe. Kama utasoma kitabu cha Mwanzo vizuri, wakati wa uumbaji, Mungu hakuumba kitu siku ya pili isipokuwa ameona siku ya kwanza imekuwa vyema. Jamani, tuko pamoja? Ile swala la kwamba tazama Mungu akaona ni njema ni tathmini. Huwezi kusema ni njema kama hujapima hicho kitu kiko sawa au hakiko sawa. Ilianza na Mungu mwenyewe. Hakufanya chochote isipokuwa amejiridhisha. Msingi wa ukuaji wa kiroho na kimwili katika mambo yote ni kujipima huku unaendelea. Msomaji wangu tena, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 12, msingi wa ukuaji wa kiroho na kimwili katika mambo yote ni kujipima huku unaendelea.
Anasema Wakorinto wa pili wa kwanza sura ya 10 imeandikwa, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Wa kwanza, samahani, mstari wa 12. Anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
na aangalie asianguke.
Neno na aangalie ni kujipima. Jamani, tunaenda pamoja? Ukishaweka malengo au ndoto na kuanza kuifanyia kazi katika eneo lolote la maisha, ni lazima, kama si muhimu pekee, uwe na vipindi vya kujikagua kama unaenda mbele au umesimama au unarudi nyuma. Hilo ni la muhimu sana. Wagalatia 6:4, tena kwa haraka. 6:4
Wagalatia sura
mstari wa 4.
ya 6 mstari wa 4 imeandikwa.
Ndio.
6 mstari wa 4 imeandikwa, lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe,
Kila mtu na apime kazi yake mwenyewe,
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu. Wapi?
ndani ya nafsi yake tu, ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake.
Ndani ya nafsi yake, na wala si wapi? Si kwa wenzake. Kila mtu na apime kazi yake. Hiyo ina tafsiri ya kwamba you have to stop and evaluate. Hivi niko kiroho bado?
Nampenda Mungu bado? Je, ndoto yangu naendelea nayo au nimesimama mahali? Na kama ndivyo nifanyeje? Unachopaswa kila mmoja kwa nafasi yake, pima kazi yako. Askofu na apime kazi yake. Mchungaji, pima kazi yako. Pima kazi yako kama kiongozi. Uko kiongozi wa idara hapa, pima. Pima kazi yako kama mtumishi. Pima kazi yako kama mshirika. Pima kazi yako kama mfanyabiashara. Pima kazi yako kama mfanyakazi. Pima kazi yako kama mwanafamilia. Pima familia yangu ikoje, inaendaje? Tuko kwenye mstari au kuna mahali tumelegea, kuna mahali hatuendi sawa? Lazima upime. Kabla hujawa na sababu ya kujiona kama upo sahihi kiroho, ni vema sana kujikagua. Wakati mwingine unaweza kuwa msahihishaji sana wa wengine kila uchao, lakini usijue kwako hali ikoje. Lakini when you look at others, unakosoa, unasema, unakosoa. Kwani haukumbuki maandiko yanasemaje kwenye Mathayo 7:3? Kasome huko. Lakini pale utakuta maandiko yanasema kuhusiana na boriti na kibanzi, si ndivyo? Swala la kujiuliza, kwa nini unakiona kibanzi kilichoko kwenye jicho la mwenzako au ndugu yako, na papo hapo huoni boriti iliyoko jichoni mwako? Au wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, ngoja nikuondoe kibanzi jichoni mwako, wakati kwako iko boriti? Tafsiri ya maandiko haya pia ni kujipima, ni kujikagua. Jamani, tuko pamoja? Unaweza ukamwona mtu fulani hapa kanisani ukaanza kusema tu, lakini wewe umejikagua, uko sawa? Ukaanza kusema huyu jamaa hayuko serious na biashara yake. Sawa, wewe ya kwako uko serious? Hayo mafanikio ulionayo ndio unayotakiwa kuwa nayo? Hiyo hatua uliyofikia ndio hatua umefika? You have to examine yourself. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa kila mtu akiwa bize kutengeneza ndani yake, wote tukawa safi na mwili wa Kristo utaimarika sana sana. Na mahali hapa patakuwa ni mahali pa kufurahia na si mahali pa kutafutana na kuumizana. Tutakuja nyumbani mwa Bwana kwa furaha, kwa sababu kila mmoja yuko bize kutengeneza wapi? Ndani. Akija hapa ni mahali pa kuburudishwa tu. Nyumbani utatoka na changamoto, kazini utatoka na ukija hapo unakutana na wenzako wenye nia hiyo hiyo. Ni watu wanaojikagua. Wakorinto wa pili 13:5a.
Wakorinto wa pili 13
5 sehemu ya kwanza.
5 mstari wa kwanza. Anasema jihadharini wenyewe, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jithibitisheni wenyewe.
Jithibitisheni wenyewe.
Asante, ishia hapo. Jijaribuni wenyewe wenyewe. Mimi nijijaribu mwenyewe, nijithibitishe mwenyewe, na wewe hivyo hivyo. Jamani, tuko pamoja. Hili ni zoezi zuri sana kwa mtu anayetaka kwenda vizuri na Mungu. Usikae Januari mpaka Disemba, you have never done your test. Test everything. Pima, pima. Kule kwenye mashirika na makampuni tunakofanya kazi, kwanza lazima utoe ripoti ya utendaji wako, si ndio mchungaji? Na ile ripoti inakupima, wanakuangalia kama uko serious na kazi ulioaminiwa. Lakini kuna kitu wanaita wenzetu performance evaluation. Wanapima utendaji wako, wakiona umepungua kwenye malengo wanakwambia hapa hujafanya vizuri. Tuko pamoja? Je, muulize mwenzio, toka Januari mpaka sasa umepima kuhusu maisha yako? Yohana wa kwanza 3:19 na 20. Na kupeleka mahali pazuri tu pa kumalizia.
Waraka wa kwanza Wa Yohana, si ndio?
Naam.
Sura ya 3.
Yes.
Mstari wa
19 na 20.
19 na 20 imeandikwa, katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu imetuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Asante sana. Katika hili tutaifahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yote. Pale unapojifanyia tathmini, unapopima kazi yako, unapopima mwelekeo wako, moyo wako unatulia kwa sababu utajijua. Katika hili niko sawa, katika hili siko sawa. Yale niliyoyapanga nimeendaje? Nimeshindwa wapi? Wapi kuna changamoto? Lazima upime. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wetu wakiwa shuleni si wanapimwa kama wanaelewa? Ndio maana kuna mitihani ya kila mwezi ama kila wiki, kuna mitihani ya muhula. Kinachofanyika ni kuwapima kama wanachoingiziwa wanakielewa na wanaweza kujipambanua na kuwa watu. Hivyo hivyo katika maisha, katika kumcha Mungu si vibaya, na hasa tunapofika muhula kama huu, si vibaya kujikagua, kujielewa, kuona kama tunaenda vizuri, kwa sababu kwa kufanya hivyo neema hii tunayosema imefunuliwa, unaielewa imefunuliwa upande upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu wa kibanzi na boriti, kama nilivyosema, tafsiri yake kubwa ni kujipima kwanza kabla hujapima wengine. Kujipima kiroho ni wajibu wako mwenyewe binafsi, wako binafsi. Mchungaji anaweza asiwe na muda wa kukupima. Wewe unajijua, mimi najijua. Tunajipima kwa kuliangalia neno la Mungu. Lakini kwa muda wako utasoma Mathayo 24:36 na 40 mpaka 44. Naomba tusisome. Kujitathmini, kujipima, I mean ni sawa na kukesha. Na kukesha ni kujiweka tayari. Hauwezi kuwa tayari kama hujikagui mara kwa mara. Tunasema tu Yesu anarudi muda wowote. Lakini je, tuko tayari? Tukijipima huku ndani tuna amani? Ukisoma Luka 11:34 mpaka 37 utakuta inaongea kwa habari ya taa. Lakini maandiko yanasema taa ya mwili wako ni jicho lako. Jicho likiwa safi mwili wako wote unao mwanga, na jicho likiwa bovu mwili wako wote unalogiza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Examine yourself. Pima. Unajua vitu vingine hata kabla mchungaji hajakuombea, hata kama hujataka badiliko la kimuujiza litokee, kuna vitu vingine stumbling block, kizuizi ni sisi wenyewe. Jamani, tuko pamoja? Ni kujipima tu. Ukishaona hauko sawa, unasahihisha, unamwambia sasa Baba nipe neema na hili nalo nitendee. Si ndivyo? Kwa sababu utakuja hapa utaombewa ndio, lakini kama hicho kizuizi hujakitoa, sasa inakuwaje? Kwa sababu unajua sisi tunafika mahali sio wachanga tena, si ndio? Yaani tumekomaa na tunamuelewa Mungu, basi tunasimama tu. Sisi sio watu wa kitubio tena. Japo tunapaswa kutubu kila siku, lakini hatuendi tena kila siku maaskofu. Unajua mimi nimemtandika mke wangu ngumi akadondoka kule kwenye makochi mpaka akavunja, naomba uniombee. Umeshaona hiyo haijakaa sawa, baba nimekosea. Lakini unaenda kwa mke wako, mke wangu, unajua ile ngumi kwa kweli sikukusudia, ni ile tu hasira. Sasa nilivyoirusha nilitamani nikutishie tu ipite kushoto, lakini bahati mbaya ikakupata. Nisamehe mke wangu, maisha yaendelee. Sasa hilo nalo nasubiri uje uombewe hapa ili uwe na amani. Pima, unaendaje na Bwana? Unaendaje na familia yako? Ulifanya uzembe kwenye biashara, hukuwa mwaminifu, hukufanya vizuri. Mwambie Mungu, kwenye biashara yangu sikutoa fungu la 10 kwenye faida niliyopata. Hii nimekosa. Kwa kweli, hiyo nayo unataka mchungaji aje akuombee? Wakati unafahamu kabisa umepita pita huko ukaanguka. Si umekosea? Kwa nini usitengeneze mwenyewe?
Yaani tusimpe sasa mchungaji kazi ya kutuwekeana mikono, tupate amani, tupate furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujitathimini? Ukijitathimini na kusaidia kufahamu eneo lipi unafanya vizuri na lipi umepungua. Lakini kama haitoshi, inakusaidia kujua kama kuna uhai na ufu ndani yako, na utafahamu sababu zinazokufanya uwe hivyo. Ni kupitia kujitathmini. Lakini pia itakusukuma kuomba toba kwa yale unayoyakosea na kuanza kwa nguvu tena. Lakini pia kujitathmini na kujikagua inakupa ujasiri wa kuiendea hatua nyingine. Mungu wakati anaumba, alipoona ni njema, anaenda hatua nyingine, anaumba kitu kingine. Njema, anaenda anaumba kitu kingine. Wewe ukipata muda kasome Mwanzo vizuri, utaelewa hicho ninachokisema. Kumbuka, inawezekana ukaishi maisha ya kiroho haya na mwili kila siku, huku ukiwa na madhaifu mbalimbali. Pasipo kujitathmini, kimsingi unaweza kuendelea hivyo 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 mpaka Yesu atarudi. Kujitathmini ni muhimu. Sasa nataka uchukue kalamu yako vizuri na nikupe mtihani ujaribu kujikagua na nikupe tafsiri ya kujikagua huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kufanya hivyo, unajua hata kanisa lenyewe tunajipima, sio? Yesu alitambua madhaifu ya makanisa kama 7 hivi kwenye Ufunuo 2, si ndivyo? Akasema yale madhaifu, jamani ni sawa mnaenda, lakini 1 2 3, lakini 1 2 3 kwenye kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia na kanisa la Laodikia. Yesu aliona. Kwa hata kama kanisa pia wakati mwingine sio vibaya tukajipima, tukaona tunaenda au hatuendi, tumesimama au tuko wapi na vitu kama hivyo. Unaweza ukajitathmini kwenye tabia yako ya maombi, kwenye neno la Mungu ndani yako, tathmini mahusiano yako ya dhati na Mungu, tathmini ushirika wako na huduma au na kanisa, tathmini eneo la familia, tathmini mahusiano yako na wengine, kwa sababu hayo yote yanaweza yakafanyika sababu moja ama nyingine ya kutokukupeleka kwenye ndoto au kutokwenda vizuri maendeleo yako binafsi. Sasa naomba tujifunze kujitathmini. Fanya hivi, nakupa maelekezo. Huu ni mtihani wako mwenyewe unafanya, halafu wewe utakuwa unajipa majibu mwenyewe. Unajipa majibu mwenyewe, halafu baadaye tutakwenda kumwomba Mungu. Jamani, tuko pamoja? Na kwa kufanya hivi kuna uponyaji mkubwa sana utatokea ndani yako. Mkubwa sana utatokea ndani yako. Kama uko hapa unataka Mungu akusaidie, nifuatilie vizuri. Ndio tunamalizia. Sasa kwenye tathmini nitakayokuongoza kuna majibu matano. Kwenye kila eneo ukiweka namba 1 jibu lake ni hapana. Ukiweka namba 2 jibu lake ni sina hakika. Ukiweka namba 3 jibu lake ni mara chache. Utanielewa vizuri. Na ukiweka namba 4 mara kwa mara. Ukiweka namba 5 ni mara zote. Wangapi mmenielewa vizuri? Ukiweka 1 kwenye hilo nitakalo kuongoza ni sawasawa na umesema hapana kabisa. Ukiweka 2 ni sawasawa na umesema sina hakika. Ukiweka 3 mara chache. Ukiweka 4 mara kwa mara. Ukiweka 5 mara zote. Wangapi mko tayari kufanya tathmini hii fupi? Asante. Sasa eneo la kwanza, nataka tufanye zoezi la kutathmini maisha yangu ya uchaji, wewe mwenyewe na mimi mwenyewe. Sasa hapa kuna maswali matano kwenye maisha yangu ya uchaji. Mimi nitataja swali, halafu wewe chagua jibu sahihi, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4 au ni 5. Wangapi mmenielewa tena katika hilo? Asante, nyewe ni wanafunzi wazuri. Sasa swali la kwanza la kujitathmini au eneo la kwanza linasema, bado namuheshimu Mungu kama ilivyokuwa mwanzo. Usiwe na haraka kuelewa. Bado namuheshimu Mungu kama ilivyokuwa mwanzo. Weka jibu lako kwenye hilo swali la kwanza. Kwenye daftari lako andika 1, amini, swali la kwanza. Kule mbele huwezi kuandika haya maswali ni mengi, nitamwachia askofu au kiongozi wangu, baadaye anaweza akayashare, si ndivyo?
Lakini swali hilo la kwanza, wewe weka jibu tu, ni moja au mbili au tatu, nne. Bado namheshimu Mungu kama ilivyokuwa mwanzo. Ukiweka moja, maana yake hapana, simheshimu Mungu. Ukiweka mbili, sina uhakika. Tatu, mara chache namheshimu Mungu. Na nikuombe uwe mwaminifu, kwa sababu unajitengeneza mwenyewe, na huo mtihani ni wa kwako binafsi. Ukiufanyia unafiki ni wewe mwenyewe. Jamani, mnanielewa vizuri? Ukiweka namba 4 mara kwa mara, namba 5 mara zote. Tumemaliza eneo la kwanza. Umeishapata jibu lako? Twende eneo la pili. Eneo la pili linasema, natenga muda kukaa mbele za Mungu kibinafsi kwa maombi. Natenga muda kukaa mbele za Mungu kibinafsi kwa maombi. Maana yake husubiri maombi yaliyotangazwa na bishop au wachungaji kuja kanisani, hausubiri mkesha, hausubiri kuambiwa, lakini wewe binafsi unatenga muda na kumtafakari Bwana, na kama haitoshi unaenda mbele za Mungu bila kuongozwa na mtu na kumwomba Mungu na kumuuliza Mungu juu ya familia, juu ya ndoto yako, juu ya kanisa, juu ya watoto wako, juu ya mume wako na kadhalika. Unavifanya kibinafsi. Ukiweka moja, maana yake ni hapana, sifanyi. Ukiweka mbili, maana yake sina uhakika, maana yake hujijui. Ukiweka tatu ni mara chache, nne mara kwa mara, tano mara zote. Umeshapata jibu lako? Twende sehemu ya tatu. Asante. Natenga muda kusoma na kutafakari neno kila siku. Kama kila siku ni jaribu, basi angalau kila wiki hata mara moja. Kwamba unanyamazisha vitu vingine, na huo muda uliotenga ni nusu saa au dakika 15 au saa nzima, ukaingia kwenye neno, ukalisoma neno, ukalitafakari neno, ukanyanyuka na nguvu nyingine, ukaenda kwenye biashara una neno, ukaiendea ndoto yako una neno, ukaenda kwa watoto una neno, ukaenda kazini una neno. Je, unafanya hivyo? Kama umeweka moja, hapana. Mbili, sina hakika. Tatu, mara chache. Nne, mara kwa mara. Tano, mara zote. Twende sehemu ya nne. Mwambie mwenzio tuko darasani, usishangae. Tuko darasani. Sehemu ya nne, tabia yangu ni ile ile nikiwa mbele za watu na nikiwa peke yangu. Ukiweka moja, maana yake ni kwamba wewe tabia yako ni kitu kingine na wewe ni mtu hatari mwingine kabisa ukiwa peke yako. Ila ukiwa mbele za watu, haleluya. Ila ukiwa peke yako, nirudie swali, asante. Tabia yangu ni ile ile nikiwa mbele za watu na nikiwa peke yangu. Ni sawa na kusema ukiwa Arusha ni yule yule, ukiwa Dar es Salaam ni yule yule, ukiwa kibarazani ni yule yule, ukiwa chumbani peke yako ni yule yule, ukiwa kanisani ni yule yule, ukiwa nyumbani ni yule yule. Tabia yako ikoje katika hayo mazingira mawili tofauti? Ukiwa peke yako unatazamaga nini? Unazungumza nini? Unaongea na nani? Unamsemesha kivipi? Lugha yako huwa ikoje ukiwa mwenyewe? Na ukiwa hapa, je, vina uwiano? Haleluya yako ya kanisani ndio ile ile ya nyumbani? Unaposema mke wangu huyu hapa ni mzuri sana kwa kweli, huyu mama ananitia moyo sana kwenye huduma, ni mama mzuri wa watoto wangu. Hivi ukifika nyumbani maneno hayo ndiyo hayo hayo, mke wangu, you are so wonderful. Yaani wewe, Mungu akubariki sana. Je, au unamsifia kanisani tu? Siku unatoa ushuhuda kwamba Bwana amenipa mwanamke wa kishujaa yule wa Mithali 30 na ngapi. Twende swali la tano au sehemu ya tano kwenye hiki kipengele cha maisha yangu na uchaji. Muda ukiniruhusu nitaenda kipengele kingine.
Kingine nitamalizia kesho. Sasa hapa sehemu ya 5, Yesu akirudi leo, sina hofu na mahusiano yangu na yeye. Ukiweka moja, kwa kweli hapana, nina mashaka sana. Ukiweka mbili, sina uhakika akija nini kitatokea. Ukiweka tatu, jumlisha hizo marks. Jamani, mwambie mwenzio neema imefunuliwa. Jumlisha hizo marks. Nitakupa tafsiri ya hizo marks. Tusamehe walimu, hatuna maneno mazuri sana. Walimu tunatengeneza. Mwalimu mwenzangu, hizo marks kama umepata 25, jipongeze sana. Ngoja twende taratibu. Kama umepata 25 kwa 25, maana yake kwenye maswali yote wewe umepata 5 5 5 5. Jipongeze sana, hata kimya kimya tu peke yako. Maana yake kila mahali wewe mara zote unafanya hivyo. Kama umepata 20 jumla, unaenda vizuri, endelea, lengo fike 25. 25 kurudi mpaka 20. Kama umepata 15, si vibaya japo haifai sana. Kama umepata 1 mpaka 14, una kazi kubwa ya kufanya. Una jambo la kutengeneza. Una kitu cha kujiuliza tena kabla hujaja hapa kuombewa, wewe mwenyewe binafsi yako. Sababu mchungaji hata kuombea ukasome neno sana, ama maombi ni kama hayapo. Baba, nawaombea hawa watu wakasome sana Biblia. Nawaombea hawa watu wakaombe sana. Nawaombea hawa watu watenge muda sana. Sawa, yanaweza kuwepo lakini ni kama hayapo vile. Wangapi mmenielewa vizuri kuhusu kujikagua? Sasa naomba nikuachie hilo dokezo la kujikagua. Kesho tutajikagua zaidi kabla hatujaenda hatua nyingine. Amina, watu wa Mungu, nataka uende na hiyo tafakari, halafu usiku huu kafanya assignment yako. Unataka hii Shilo ikufanyieje? Uweje? Usimameje tena? Kwa sababu nilikwambia nilivyoona mimi, askofu samahani, mimi niliona hivyo, Shilo hii ni kama kufungua ukurasa mpya. Na unapofungua ukurasa mpya, basi uwe tayari kuishi kama mpya kwenye kila eneo. Kesho tutagusa maeneo mengine. Kama bado unampenda Mungu na unajisikia ndani kumwambia Baba, niko hapa, kwa kweli mimi ni mtoto wako, nataka unisaidie, nataka uniwezeshe, nataka unitie nguvu, nataka uniimarishe, nataka nifikie ndoto, lakini mwenyewe siwezi. Hata kwenye hili nimeshindwa, sijafanya vizuri, hata kwenye hili siko vizuri, nahitaji neema ya kufanya vizuri. Simama kwa miguu yako. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, Nichunguze Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza Baba, unichunguze. Bwana Yesu, nakuomba Baba, unichunguze. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo. Mimi nataka nifanane nawe Yesu, kusema kwangu. Nataka nifanane nawe Yesu, kusema kwa mimi nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu, mwenendo wangu, mwenendo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu, mwenendo wangu, mwenendo wa nataka nifanane nawe Yesu, tena na tabia yangu, tabia yangu, tabia ya nataka nifanane nawe Yesu, tabia na kusema kwangu, kusema kwangu, ninataka nifanane, nataka nifanane nawe Yesu, kusema na kutembea kwangu, tembea kwa iwe usiku au mchana, iwe popote, Yesu nataka nifanane na wewe.
Haleluya. Asante Bwana Yesu kusema na maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Roho Mtakatifu kusema na mioyo yetu jioni ya leo.
Hallelujah.
Wakati umefunika macho yako, inua mikono yako juu. Tafakari maneno haya ambayo Roho wa Bwana amesema na sisi kwa njia ya tofauti sana jioni ya leo. Kweli tuna ndoto kubwa na ndogo, lakini ni wakati gani umekaa ukajikagua, ukajitathmini maisha yako, tabia yako, mwenendo wako? Shilo hii jikague, mtu wa Mungu. Tathmini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wakati umeinua mikono yako juu, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana nisaidie kila hatua ya maisha yangu ya kiroho, nijitathmini, nijielewe. Kama haujitathmini utakuwa kama kipofu.
Ongea na Bwana, usikate, ongea na Bwana, mwambie Bwana nisaidie kujitathmini maisha yangu. Maisha yangu ya rohoni, maisha yangu ya mwilini. Nisaidie Bwana. Usikae kimya, usimwangalie mwenzako, mwambie Bwana akusaidie kujitathmini. Wakati mwingine tunaenda hatuna utaratibu. Kila kitu tumekihalalisha. Kumbe kuna kujitathmini. Roho wa Bwana tusaidie. Tusiishi maisha ya kiholela. Tusaidie Roho wa Bwana jioni ya leo kujitathmini maisha yetu katika huduma ambazo Bwana ameweka ndani yetu. Tusaidie Roho wa Mungu. Maisha ya kawaida tunapokuwa nje ya kanisa, Bwana, tabia zetu je, zinaakisi tabia yako Mungu? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Neema haiwezi kufunuliwa kwa mtu ambaye hajitathmini. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana jioni ya leo. Msaidie binti yule, msaidie kijana yule, msaidie mama yule. Roho wa Bwana tusaidie. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tumeisikia sauti yako tena kwa namna tofauti kabisa Bwana. Tumekubali Bwana. Tumekubali Roho wa Bwana, tumekubali kujikagua, kuitathmini, na mioyo yetu isituhukumu. Bwana, tuna ujasiri mbele zako. Asante Roho wa Mungu, asante kutembelea kwa namna tofauti. Tunakupigia makofi ya shangwe, tunakushangilia Roho wa Bwana. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. Tunatoka na mtazamo mwingine kabisa. Bwana, asante. Asante Bwana, asante. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kuna wakati mwingine unajitathmini mwenyewe, unajipigia makofi mwenyewe, unajitathmini mwenyewe, unaomba rehema mwenyewe, maisha yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Hakika mimi nimepata ufunuo wa ajabu sana. Haleluya. Wakati uchukua sadaka nzuri, tumtolee Bwana sadaka ya shukrani